Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika kuelezana faida na fadhila zinazopatikana katika salatu naria. Salatu naria, ndugu yangu Muislamu, ni hii hapa: Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salama tammat ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalla bihi al-uqad wa tanfarija bihi al-qurab wa tuqdha bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husni al-khawatim wa yastasqa al-ghamama biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lah. Sala hii anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dawama alaiha baada salati subh, mtu atakayedumu kuisoma sala hii salatu naria baada ya salatu subhi, kula yaumin, kila siku ukimaliza kusali alfajiri ukaisoma hii 41 marra, ukaisoma mara 41, basi anasema yanalu muradahu aidan, mtu atapata matakwa yake. Ukisoma salatu naria hii mara 41 kila siku baada ya salatu subuhi, basi ukiomba dua zako zote pale, yale matakwa yako yote uliomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa na atakukunjulia kabisa. Ndio maana akasema waman dawama alaiha baada salatu subuhi, mtu atakayedumu kusoma salatu naria hii baada ya swala ya subuhi, kula yaumin, kila siku, 41 mara, ukaisoma mara 41, basi yanalu muraduhu aidan, atapata yale matakwa yake aliyoomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia akasema waman dawama alaiha kulla yaumin mi'at marra, na mtu akidumu kusoma salatu naria hii kila siku mara 100, basi yahsilu matlubahu, atapata pia matakwa yake. Ukisoma mara 100 hii ndugu yangu Muislamu kila siku, na ukisoma au ukisema mimi sisomi mara 100, nasoma baada ya salatu alfajiri mara 41, kisha omba Allah, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yale yote matakwa yako uliyoomba utayapata inshallah. Lakini sio hilo tu, wayadriku irdhahu, na cheo chako kitakuwa kikubwa, fauka ma aradahu, zaidi ya vile unavyotaka. Kwa Allah cheo chako kitakuwa kikubwa, riziki zako zitafunguka ukisoma mara 41 baada ya salatul fajr, au ukisema mimi nisoma mara 100, pia zote zinafaa, utapata matakwa yako na riziki zako zitafunguka. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie khairi, awe ni mwenye kutufungulia hizi riziki ili tupate kuwa na maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Inshallah tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.